Habari ndugu watazamaji wa channel yetu ya Lugazo Decoration. Kama kawaida yetu tunapenda kuwaletea au kuonyesha kile tunachokifanya. Na hapa nikionyesha ni fence yetu. Bosi alituamini tukamfanyia arch kama hiyo inavyoonekana, na tukatengeneza na urembo wa design kama hii. Hii ni arch yetu tuliifanya kwa kumwaga zege na tukatengeneza na urembo namna hiyo kama inavyoonekana. Lugazo Decoration tukiaminiwa tunafanya vitu vizuri kama hivyo. Hiyo ni arch na mlango umeshapachikwa kwa namna hiyo. Vile vile ndani tulifanya hatua yetu ya gypsum na tukaskim, pia tukafanya finishing mkono mmoja, tunaita undercoat kwa nje. Tunaweza kuingia tuone kazi tulivyoifanya kama inavyoonekana, na huu ndio muonekano wetu wa mbele ikiwa imefanyika finishing namna hiyo. Rangi yetu ni light gray ambayo tulichanganya wenyewe, sio ya kununua dukani. Kazi ikiwa namna hiyo. Huu ni muonekano wa nje wa nyumba yetu, tukizunguka nyumba nzima kuangalia jinsi ilivyofanyika, na huku bosi wetu akiendelea kupanda garden na baadaye kuja kuweka paving kwa chini. Hiyo ndio muonekano wetu wa finishing, ikiwa ni undercoat kwa nje. Nyumba bado haijakamilika na finishing bado hatujakamilisha kama inavyoonekana. Huu ni muonekano wa nje ikiwa uko hivi, kazi ikiendelea ya kupanda garden na kazi ikiwa iko namna hii. Huu bado ni muonekano wa nje. Tunaweza kuzunguka kote tukaangalia jinsi ilivyofanyika. Muonekano wetu wa nje uko namna hii. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa kutoka kwa Lugazo Decoration. Na mawasiliano namba ni 0712 7992 76. Huu ni muonekano wetu wa kazi yetu ya kwanza ya awali. Tulifanya gypsum ndani na tukaskim nyumba nzima nje na ndani, tukaifanyia finishing ambayo ni undercoat kwa nje, ndani ikiwa imeskimiwa tu na kufungwa decoration zake kama inavyoonekana. Huku ni kwa nyuma, nyumba yetu iko namna hii na rangi ikiwa ni nzuri kabisa, rangi tukiwa tumechanganya wenyewe tukapata muonekano namna hii, light gray. Na hivi ni vyoo vyake vya nje. Tukirudi huku ni baikota. Hii ni baikota ambao kuna njia inatokezea kule kwenye geti kubwa. Tukianza na baikota, baikota ina chumba na sitting. Hii ni baikota yetu. Hiko ni chumba ambacho kiliskimiwa, tukafanya design namna hiyo, step na round katikati. Tukija hapa sitting ambao kuna showcase iko namna hiyo. Hiyo ni sehemu ya TV na tukiwa tumeshaifanyia wiring kama inavyoonekana. Tunasubiria aje aweke tiles. Akishaweka tiles tuje tufanye finishing ya nyumba. Na hapa sitting hatukupaacha kama jinsi palivyo, tuweka design iko namna hii. Unakumbushwa usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa. Tukirudi huku tunakuja kwenye nyumba kubwa. Kazi yetu iko Zanzibar, na kama unavyoona milango yao hiyo, milango mizuri. Tukiingia hapa tunakutana na korido.
Korido tukiwa tumeweka moldi namna hiyo. Tumeweka moldi na juu tukiwa tumeweka step namna hii. Tunachosubiria hapa ni kazi ya tairi zikikamilika, tuje tufanye finishing. Hizo ni moldi zimezunguka korido nzima kwa muonekano huo wa kupita chini, muonekano mzuri na hazijafanywa finishing yoyote. Na juu ilizunguka step kutokana na korido yake jinsi ilivyo, tumewekea step namna hiyo. Vile vile tukirudi hapa tunakuja kukutana na sitting. Tunakuja kukutana na sitting tukiwa tumefanya design ya round ikiwa iko namna hiyo. Hiyo ni design yetu ya round ikiwa namna hiyo. Kazi nzuri kutoka kwa Lugazo Decoration. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kwa kwanza kujionea kila tunachokipost. Na tukija ukutani tunakutana na showcase nzuri ikiwa namna hii. Hii ni TV showcase. Hizo moldi tumezitengeneza wenyewe na kufanya muonekano namna hiyo. Kazi nzuri kutoka kwa Lugazo Decoration. Na vile vile ukija dining, ukuta mmoja tuliufanya hivyo. Baadaye bosi wetu atakuja kuweka vioo, vipande vya vioo kwenye kila box. Itakuwa na muonekano mwingine mzuri tofauti. Kazi ikiwa iko namna hii. Na juu tuliweka step kama kawaida. Hii ni floor yetu ya kwanza ya chini. Na tukiingia huku tunakutana, tunarudi kwenye corridor. Baada ya corridor tunakutana na chumba cha kwanza. Chumba cha kwanza kikiwa hivi. Tumeweka step na box katikati kama inavyoonekana. Hiki ni chumba cha kwanza. Vile vile chumba cha pili kukiwa kuna design nyingine namna hiyo, ikiwa iko hivyo. Tunasubiri hatua yetu ya finishing tuje tuzifungie taa, design ziwe kama mteja alivyopenda na alivyohitaji. Na ukutani vile vile ilikuwa ni skimming nzuri, imenyoshwa vizuri na imepigwa msasa vizuri. Na tukirudi huku tunakutana na chumba kingine. Hii ni master pia nayo. Tukianza na hapa kuna kama corridor tuliweka step, na tukija huku kuna step namna hiyo, design nzuri ikiwa namna hiyo. Na hii ni showcase yake ya ukutani, showcase yake ndogo simple ikiwa iko hivyo. Hii ni hatua yetu ya kwanza ya tulishia skimming. Na tukija huku kuna cutting box ambao pazia itakuwa hiyo, bomba ya pazia itakuwa haionekani. Cutting box iko namna hii, ilizunguka huku. Hii ni master na choo chake ikiwa ni hicho hapo. Unakumbusha usahau kulike na comment pia na kusubscribe. Mawasiliano namba ni 0712 7992 76. Vile vile tukirudi huku tunakutana na chumba kingine. Hiki ni chumba kingine kikiwa kiko hivi na design yake ikiwa iko namna hii. Imeshaskimiwa. Tunachosubiri hapo ni kuja kufunga taa zetu. Kazi imenyoka vizuri na kwa matakwa ya bosi alivyotaka. Tukija huku tunaanza kupandisha ngazi. Pia na ngazi nazo hatukuziacha, tulizitengenezea urembo namna hiyo kama inavyoonekana boxi ambazo zilipanda mpaka juu. Ukipandisha mpaka juu unakutana na boxi zikiwa namna hiyo. Ukifika juu kabisa kuna design iko namna hii kama inavyoonekana. Unasubiria hapo ije ifanywe finishing, ipakwe rangi. Baada ya kupaka rangi na kufungwa na taa moja kwa moja. Kwenye ngazi tukiwa tumeweka box hivyo na design yetu ikiwa namna hii. Tunapatikana Dar es Salaam na kazi hii tumeifanya Zanzibar.
Ukija huku tunakuja ni sitting ya juu. Sitting ya juu ikiwa iko namna hii, nayo pia kuna urembo wake wa gypsum ambao uko hivyo kama inavyoonekana. Tukirudi ukutani pia nao kuna showcase yake, showcase ikiwa namna hii. Unakumbushwa sasa kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa kutoka kwa Lugazo Decoration. Kazi ni nzuri, imenyoka vizuri, na kwa nje kama unakumbushwa tulifanya undercoat na ndani ndio maana unaona kuko hivi. Hatujafanya finishing yoyote tofauti na kuskim na kufanya decoration zetu za gypsum. Ukija tena huku unakutana na chumba ambacho ni cha master. Nacho pia kiko namna hii. Kimeskimiwa vizuri na kuna design yake nzuri kabisa iko juu kama wifi. Picha iko namna hii. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa kutoka kwa Lugazo Decoration. Kazi ni nzuri kama inavyoonekana. Na tukija tena huku ku master pia kuna showcase yake tena sehemu ya TV. Maana bosi wetu kajipendelea, ikiwa ni box namna hiyo na ishafanyiwa wiring kama inavyoonekana. Kilichobakia ni sisi kuja kufunga taa baada ya fundi kumaliza na kuja kufanya finishing. Karibuni sana, mnakaribishwa kutoka kwa Lugazo Decoration ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa, na kwa mahitaji ya kazi nzuri za gypsum usisite kutafuta Lugazo Decoration ili tukufanyie kazi yako kwa uaminifu zaidi. Pia na mikoani tunafika kama inavyoonekana, tumetoka Dar es Salaam na sasa hivi tuko Zanzibar. Tunakabidhi kazi ya watu ikiwa namna hii, tukisubiria mtu wa tiles aje amalize, tuje tumalize kazi yetu ya finishing ili tufanye kile alichokuwa anakitaka bosi wetu. Karibuni sana, asanteni.